Kama Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, akaumba binadamu, wanyama, mimea na kila kitu kilichopo hapo ulimwenguni, hakulipitisha wala hakulikubali jambo la zinaa. Mimi ni nani? Ali ni mzihaki yeye kwa kuitikia salamu yenu ya kinafiki, tena kwa kumuona binti yangu akichezewa na mwanamume mkamilifu aliyekamilika kwa kila kitu. Ni yeye tu kuleta barua na kuamua kumposa binti yangu. Sio kila siku kukaa kuchezeana kama hivi mnavyochezeana. Baba mkwe, Bwana Masame, nakupa siku moja ambayo ni leo. Kesho nataka aje mshenga nyumbani kwangu akija na barua ya posa ya wewe kumwoa binti yangu Batuli. Na wewe Batuli, ukimaliza kuoga tu rudi nyumbani haraka iwezekanavyo.
Baba,
Nimesema ukimaliza kuoga rudi nyumbani haraka iwezekanavyo.
Mimi nishaanza kuogopa aisee.
mpenzi wangu, usiogope. Namjua babangu vizuri. Acha tu mimi niende nikaoge, nirudi nyumbani nikamliwaze. Na wewe basi kesho ulete barua nyumbani, sawa mume wangu?
Sawa. Nenda basi kaoge mimi.
Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun.
Mashallah.
Karibu mume wangu.
Asante sana.
Za utokako. Vipi upo kwa ulivyoona macho yake kuna muoaji kweli kwa mwanetu Batuli?
Kwa kweli yule kijana anampenda sana binti yetu.
Wow.
Na nikiangalia macho yake yanaonyesha kabisa yule kijana ni muoaji. Ila tu ana uoga uoga kidogo. Unajua vijana wa sasa hivi hawa hawajui ile misingi ya ndoa. Hawajui taratibu za ndoa. Unajua kwa nini? Vijana sasa hivi wanajifanya wao ni wao vijana wa kisasa. Wanakaa mbali na wazee kiasi kwamba wanashindwa kupata elimu, kupata darasa. Unajua sisi enzi zetu zile tulikuwa tujitengi na wazee. Muda wote tupo karibu nao, sababu wakiongea kuna vitu na sisi tulikuwa tunavinasa, tunavinyakua nyakua. Wanatufundisha ni jinsi gani dunia inavyoenda, na hususan hata mambo ya ndoa, kuishi na mke, bwana ndoa iko hivi na hivi. Wewe si unaona mimi na wewe miaka yote bado tunaishi kwa amani, raha, mustarehe, hakuna shida yoyote, kwa sababu tulipata misingi ya ndoa ikoje.
Chereko chereko, maana hiyo siku ya harusi ya binti yangu. Si mtanikamatia wapi?
Hapa ni utulivu. Mimi sitaki hizo madufu, si sitaki mzee madufu yenyewe ya ajabu ajabu sitaki. Hapa tunakuja kupiga dufu lile la miaka hiyo ya zamani. Hakuna kutoka jasho. Taratibu tu, yani ya Rabbi swali ala Muhammad, ya Rabbi swali alayhi wasalam.
Chereko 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 chereko, Hayawi sasa yanakuwa.
Kama hivyo. Hakuna fujo wala kutoka jasho. Taratibu sherehe inapita. Haya, wewe endelea kusoma soma kidogo, mimi kuna vitu napanga ndani mara moja.
Haya mume wangu, mimi napitia pitia kidogo hapa.
Nini?
Kichwa. Kichwa.
Kichwa?
Kichwa. Nakufa. Nakufa. Kichwa. Kichwa.
Basi basi basi.
Kichwa. Nakufa. Nakufa.
Basi.
Nakufa.
Ngoja nivae nguo chapu nikupeleke hospitali sawa? Sawa baby. Haya basi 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 basi.
Kichwa.
Haya basi tulia basi, tulia basi. Basi jitahidi. Chapu tu hapo nakupeleka hospitali. Jitahidi mpenzi wangu sawa? Chapu tu hapo nakupeleka hospitali. Utakuwa sawa. Batuli. Wewe. Mbona umepoa hivyo ghafla? Wewe Batuli. Mbona umepoa ghafla? Batuli unanitania wewe. Unanitania. Batuli. Chakapo.
Kaka, mbona uko hai hai hivyo alafu unaonekana hauko sawa? Una shida gani?
Mimi hapa
Mshushe pumzi kwanza, sawa? Alafu ondoe jaziba ambayo ulikuwa nayo. Inawezekana ikawa amezimia tu au akawa na pressure ukashindwa kumuelewa vizuri. Nisikie vizuri. Cha msingi, twende tukamwangalie vizuri.
tena.
Mbona umesimama? Twende. Twende bwana.
Chakapo nini? Bado wakalia bwana. Unaona? Unaona? Chakapo. Unaona?
Wewe umeua.
Wewe mimi sijaona. Kufa mwenyewe. Amekufa mwenyewe.
Masame, mtu amepoa kabisa wa baridi.
Na hivyo kwa jinsi hivyo. Ndio hivyo hivyo mimi sijamuua kia Mungu. Unakaa unakaa Chakapo unakaa. Mimi nimekuita wewe nisaidie unakaa.
Masame, Sasa tunafanyaje?
Chakapo ndo unishauri mimi. Chochote la kufanya Chakapo. Ni mjinga tu Chakapo. Najuta mimi haki ya Mungu. Batuli. Batuli.
Okay. Nisikize kitu cha kufanya hapa kilichobakia, sawa? Mguu wako mguu wangu, sawa? Twende kwa babake tukamwambie kila kitu, kwa sababu bila hivyo hii kesi itakuangukia, afu mimi nitakuacha.
Lakini babake alikuja hapo Chakapo.
Babake alikuja.
Chakapo mimi najuta haki ya Mungu.
Basi twende tukamwambie, kwa sababu hakuna cha kufanya. Basi twende polisi. Twende. Same. Wewe ndio mwenye matatizo afu unatembea hivyo, tuondoke bwana. Sasa tushakaribia kufika. Ni kitendo cha kwenda cha kumwambia wewe unanivuta nini sasa?
Chakapo mimi naogopa bwana Chakapo.
Brother, mimi unajua mimi kuna kusupport wewe tu. Ukizingua mimi nitakuacha mwenyewe unajua. Ah, twende. Twende.
Sawa.
Ila utaongea mwenyewe.
Sawa sawa. Wewe hapo Chakapo.
Mimi nitaongea kidogo. Assalamu alaikum.
Sawa. Waalaikum salam.
Wa alaikum salam. Mnaweza kuketi. Baba mkwe, kaa chini. Umekuja naye huyu ndo mshenga. Mama Batuli. Mama Batuli.
Babeka mume wangu.
Njoo mke wangu. Hii ndio inaitwa dunia da ulimwengu shujaa. Nimekuita bana, na uje kujionea. Naona baba mkwe Bwana Masame amekuja na mshenga hapa. Lakini sasa nastaajabu kuona ana karatasi aina yoyote mkononi, inamaanisha bila barua. Sasa lakini sishangazi, unajua vijana sasa hivi wenyewe wanajiita wa nini? Wa kidigitali. Yaani kila kitu tunajua huko tukifika. Sasa naona hata hapa unajua wakifika tunajua kila kitu. Bamkwe, kinachotakiwa aje mshenga hapa nyumbani akiwa na barua ya posa bila wewe mwenye kuja hapa. Sawa? Kwa hiyo kesho aje mshenga akiwa na barua. Wewe utapata majibu huko. Sawa?
Samahani mzee wangu.
Na mshenga. Nakusikiliza.
Ndugu yangu huyu alinifuata nyumbani na kuniambia masaa kadhaa nyuma ambayo aliyopita ulienda nyumbani kwake na kumwambia aje hapa alete barua.
Naam. Kweli kabisa. Ndio maana shangaa. Mshenga umekuja bila barua, lakini nisiendelee, labda una habari nzuri unataka kuniambia. Endelea.
Sasa baada ya hapo binti yako alienda bafuni kidogo kujimwagia. Umeona, kwa hiyo sasa alivyotoka bafuni mara ghafla kichwa kikaanza kumuuma sana, akasikia maumivu ya kichwa. Ndugu yangu akaanza kumuuliza shida nini, yule akawa analalamika tu kichwa kinaniuma. Kwa akajaribu kuingia ndani ili ajiandae ampeleke hospitali.
Unataka kuniambia nini nyinyi? Lakini nisikukatishe. Unajua kidogo na furaha, najua unataka kuleta habari njema. Endelea, endelea nakusikiliza.
Sijui sasa. Umeona sasa. Kwa ndugu yangu alijiandaa ili ampeleke hospitali.
Kwenye jitihada za kumnyanyua pale, akamwangalia akamkuta
Kamkuta
ameshafariki.
Mnaongea nini nyinyi?
Mama Batuli, mke wangu, usiwe na jazba, usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka aina yoyote. Kaa chini. Binti yangu mimi hajakufa, yupo hai kabisa. Baba mkwe Masame, kama nilivyokuambia, kesho aje mshenga hapa akiwa na barua ya posa. Na ukifika nyumbani mwambie Batuli arudi nyumbani haraka iwezekanavyo. Oh, Allahu Akbar. Wito Mwenyezi Mungu anatuita tukamwabudu. Sawa. Unajua ibada ni muhimu sana kwetu sisi Waislamu. Na unaposikia azana kama hivyo, basi ni wito wa kwenda kumkumbuka yeye alotuumba na kutuleta hapa duniani, si vinginevyo. Mke wangu,
Abe mume wangu.
nenda kachukue maji tia uzu swali. Na hivi utaniwekea ndani hapo.
Ukitoka hapa, ukifika nyumbani, mwambie Batuli aje hapa nyumbani haraka iwezekanavyo. Sawa?
Ameshafariki sasa. Sawa. Tuondoke.
Ndio Chakapu. Najuta.
Tuondoke bwana.
Hivi ni mara ngapi nakwambia ile familia sio familia ya kuoa? Unajitia kichwa ngumu tena ulishindwa kabisa kunielewa, si ndivyo? Mimi ule mzee namjua, yule mzee ni mshirikina. Na amemuua mwenyewe mradi wa kupiga kalalo akupiga jamba jamba, si ndivyo? Akutie roho juu tena mdoto ukae na pressure. Mimi ule mzee namjua vizuri. Sasa ninachowaambia, naomba hapa mtoe miguu yenu mwende polisi, mkajisalimishe, mimi sitaki matatizo.
Sasa dada hapa polisi, mimi sina kwa nimeisha kabisa dada yangu hapa. Polisi kweli yani, mimi nimekuja unisaidie tujue tunafanyaje yani.
Umeisha? Wewe ndio ulomuua. Yule kamuua mwenyewe, mimi namjua yule mzee anatafuta mimi la rohoni, alafu mimi simuogopi. Sio mnanielewa? Simuogopi hata kidogo. Mimi mwenyewe namuweza. Naomba muondoke hapa. Mwende polisi. Nikiwakuta hapa mtanijua mimi ni nani.
Chakapu nende polisi.
Masame, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua tukienda polisi moja kwa moja, kwanza mimi sitofika kabisa katika hicho kituo. Lakini pia cha pili, wewe utaisha. Kwa cha msingi mimi hapa ninachokushauri kwa sasa hivi, twende kwa mjumbe, kwa sababu tuende kwa mjumbe tukimwambia ukweli ambao ulikuwepo, yeye atakuja nyumbani ataangalia na atajua jinsi gani sisi kutusaidia.
Hapo sawa kaka, twende sasa hivi.
Basi twende kabla dada yako hajatoka.
Baba, kwanza hiyo kesi ya jinai, si unanielewa? Hiyo kesi ya jinai. Alafu hivi vitu ndo nimeamini kabisa, sio vitu ambavyo vinaonekana tu kwenye video tu kila siku. Leo ndo nimeamini. Sio vitu vya kuonekana kwenye video. Mpaka live. Hii baba ni kafia geto. Eh? Hii kafia geto. Na mimi nitakuwa shahidi nambari 1 kwa hili.
Sasa mjumbe hapo unatusaidiaje?
Sasa mimi labda niwasaidie kitu kimoja. Kwa sababu hili jambo nzito. Kwa ukweli mzima hili jambo ni zito. Mimi nitawasaidia. Ila kabla ya mimi sijawasaidia nyinyi. Chakapu. Kabla ya mimi sijawasaidia Masame, unanielewa? We ni Masame. Huyu anaitwa Chakapu. Mimi nawaambieni hivi, mnielewe kwa umakini.
Hili jambo kabla mimi sijajishughulikia, sijawasaidia, jamani, mjue kabisa kuna vyombo vya dola. Unaelewa? Mimi mjumbe wa serikali. Lakini mimi kama mjumbe nawaambia hivi, msifanye jambo lolote bila kushirikisha serikali kuu, yani nazungumzia polisi. Polisi ndio jambo la msingi. Na kule mkienda kule hakuna kurukaruka, mara kudanganya, kuongopa ongopa, hakuna hiyo, no. Kwa sababu maiti itapimwa, ikija kuonekana menkaba, vidole vinaonekana, oya, amtoki jela miaka 100 kidogo.
Sasa mjumbe, ndio maana sisi mimi na huyu hapa rafiki yangu tukasema tuje kwako mjumbe, utatusaidia. Yani sisi labda kaka wewe nini mkubwa, kwa hiyo sisi unaweza ukatusindikiza polisi huko, lakini sisi tuko tayari kwenda kituoni polisi, kwa hiyo tusindikize polisi.
Mama, wasindikizeni hapo tena patakuwa pagumu hapo. Polisi, tangulieni. Sawa? Tangulieni, mimi nakuja nyuma hapa.
Chakapu.
Mkaseme ukweli. Sijui umeelewa hapo? Mkaseme ukweli. Umesikia cheka hapo eh? Pelekana polisi ovyo ovyo. Wewe utoke mtu hapa na msuli na polisi wapi na wapi.
Mama ndio hivyo, jikaze tu, mipango ya Mola.
Mume wangu, kumbe binti yangu amekufa kweli.
Kimya.
Mabatuli, futa machozi yako haraka sana. Binti yangu hajakufa, bado yuko hai na nina uhakika yupo hai.
Tap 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 tap.
Askari, mshusheni binti yangu chini. Mwekeni chini.
Weka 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 weka.
Binti yangu, nitakuita mara tatu. Kama haujainuka, basi utakuwa umekufa kifo ambacho kimepangwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala.
Ile ana kibisa roho.
Na ni kudra zake haziwezi kupingika. Lakini kama ukiinuka, basi itakuwa ni hila tu za binadamu wenye chuki na usuda na shirki, na si vinginevyo.
Unaona? Shiriki zinatoka wapi? Shiriki zinatoka wapi?
Batuli Chalamanda Simba. Batuli Chalamanda Simba. Batuli Chalamanda Simba.
Siamwache.
Amka.